Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Mpango ataka nafuu huduma za fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. NHC makazi yawe kipaumbele cha taifa, habari katika ukurasa wa 3. Moi yaokoa bilioni 195 tiba za kibingwa, habari katika ukurasa wa 3. Simanzi mhadhiri Mzumbe, ndugu watatu wakifa kwa ajali walikuwa wakienda kuzika kwao Mwanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa asema tupo kimkakati kilimo, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaagiza sukari isizidi 3200, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika daraja la Jangwani kujengwa miezi 36, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya mauti. Ofisa wa benki dada zake watatu wafa ajalini wakienda kumzika ndugu. Walizaliwa wanne na wote wamekufa wakiwaacha wapweke wazazi wao wenye umri wa miaka 80. Vilio vyagubika benki ya Absa, NSSF na Mzumbe walikokuwa wakifanya kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tahadhari makali ya dola kuathiri bei za bidhaa nyeti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanaofeli kidato cha pili waongezeka zaidi, wadau wataja tatizo, habari katika ukurasa wa pili. Dawa ya kupungua kwa wenye unene kupitiliza, hizi hapa habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika NHC yabainisha hatua 6 kuibadili sekta ya ujenzi, habari katika ukurasa wa pili. Jinsi Chadema ilivyotumia mikutano kujipanga 2025, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bosi benki, wanafamilia watatu wafa kwa ajali walikuwa wanasafirisha maiti, yumo mhadhiri wa Mzumbe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika serikali yaleta mwekezaji mpya mazao ya kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Ujenzi holela, NHC yashauri uswahilini kubomolewe kujengwe upya, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Moi yabuni mkono wa umeme kwa wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yatamba kufanya makubwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia okoa bilioni 195.2 Moi, ni kwa kufanya maboresho Moi kwa miaka miwili, aiwezesha kuwa na vifaa vya kisasa vinavyowezesha wagonjwa kutibiwa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Wanandugu wafunga ndoa wakisaka huduma za NHIF, habari katika ukurasa wa 4. Ajali zaendelea kuwa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi wa Toro 8037 warudishwa shule Kigoma, habari katika ukurasa wa 18. NHC yapata mwarobaini wadaiwa sugu, habari katika ukurasa wa 4. TRA kutoza milioni 1.5 kwa wasiotoa risiti za EFD, habari katika ukurasa wa 8. Huduma jumuishi za kifedha kipaumbele cha nchi, mpango wa habari katika ukurasa wa 3. Samia alivyofufua matumaini mapya ya vijana kupitia BBT, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango asisitiza usawa wa makundi yote, ataka huduma za kifedha ziwaguse vijana, wanawake na wenye ulemavu, atoa maagizo NIDA kuongeza kasi upatikanaji wa vitambulisho vya utaifa, habari katika ukurasa wa pili. Mitambo ya kukausha mboga matunda kujengwa nchini, habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi, serikali ya Zanzibar, muungano kuongeza idadi ya wahandisi wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Moi kutengeneza mkono wa umeme, habari katika ukurasa wa pili.
Wazee wakemea siasa zenye kuligawa taifa, habari katika ukurasa wa 4. Mapato NHC yafikia bilioni 257, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mauzo ya ufuta yafikia bilioni 60, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Kijaji atakayeuza sukari zaidi ya 3200 achukuliwa hatua, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tutazame sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba hii unatokaje? Kwa mfano ni Chama Ngoma, Onana, Klamo Ruiz na Baleke, Full House siku tatu kabla ya Simba Day. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi ajionea bato la mabeki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuberi Cup Patamo Moshi, hadithi mpya ya mzimu wa Latifa ndani, habari katika ukurasa wa 16. Ratiba yote ya EPL 2023-2024 inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki kesho Jumamosi ni Man United versus Lens, mchezo unapigwa saa 8 na dakika 45 mchana. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Robertinho, hii ndiyo Simba ninayoitaka, avujisha siri, awaweka mtegoni mastaa, aitaka rekodi CAF. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi, tulieni, huu ubingwa unabaki. Simba Day mwendo wa sold out, bosi ahimiza surprise za kutosha, da kuwa nyeupe na nyekundu Jumapili, kiungo ampiga beat Luis Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika Kapania Mtunisia ampa Max program maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga kuzindua filamu ya kihistoria, tume wanachama kikwazo uwekezaji Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika nyota Singida wa Mkuna Progin, Kiba Diamond wamtisha Lulu Diva, habari katika ukurasa wa 21. Bara Uganda kuamua ubingwa CECAFA, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani imeandika Yanga Sports Club yatamba kufanya makubwa, yawahakikishia mashabiki kuona kiwango bora zaidi ya kile walichokiona siku ya Mwananchi, kuzindua filamu maalum ikionyesha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Simba hatutaacha kitu msimu huu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jesus kukosa mwanzo wa msimu mpya, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kubwa, subscribe na bonyeza alama ya kengele.